Msanii wa Marekani ambaye anajulikana kama vile Drake, nadhani itakuwa namfahamu mtazamaji. Kama humfahamu basi ngoja nikuonyeshe sura yake na picha zake uweze kumjua huyu jamaa ambaye anajulikana kama vile Drake. Ni mwamba ambaye amefanya ngoma nyingi kama vile God's Plan na nyimbo zingine kadhaa nyingi tu, na ni mzee ambaye anapata views sana, views wengi ukiingia pale kwenye mtandao wa YouTube ama Spotify na mitandao mingine. Sasa leo bwana ameamua tu kuonyesha utajiri wake kamili. Unajua wasanii wa Marekani kila mtu anahisi tu aweze kuonyesha utajiri wake kamili anaupata. Sasa huyu hapa mwamba Drake ambaye amejitolea kuonyesha utajiri wake kamili. Bwana, nitakwenda kukutajia kila kitu anachomiliki, nitakutajia alafu utaniambia kama kweli mwamba ni tajiri ama anatupakazia tu ufukara wake hapa. Bwana, subscribe pale, bonyeza notification bell ama notification button, gonga like, usisahau pale kwenye channel, sio nyingine tu bali ni hii ambayo inakupa vitu OG, vitu vya kishua, sio porojo, sio kiki, bali tunakupatia habari kamili kutokana na channel inayojulikana kama vile Umbea Media TV. Unakosaje kusubscribe sasa? Subscribe tuzidi kusonga mbele. Bwana Drake, acha nikutajie vitu ambavyo anavyomiliki sasa. Drake bwana anamiliki ndege yake. Ndege yake, nadhani tunaelewana hapa. Anamiliki ndege yake, private jet yake huyu mwamba. Na wanaomiliki ndege zao wasanii ni kidogo tu, iwe ni miongoni mwa msanii Rick Ross ndio ambaye pia yeye ana jet yake, ndege yake nzima hadi ameiandika Rick Ross. Kuna wengine kama kina Davido kule na wasanii wengine wengine. Ukitaka kujua msanii ni yake, ndege ni yake ama private jet ni yake, mwache angalia kama imeandikwa jina lake kweli. Unajua wasanii huwa na mbwembwe za kukodisha, halafu anapiga picha anaja kudanganya watu, ho, ndege ni yangu, sio yake. Ukitaka kujua msanii ndege ni yake, apige picha ikiwa imeandikwa jina lake. Unajua ndege ikiandikwa jina lako haifutiki. Haifutiki vile. Jina lenye litaandikwa la kufutika tutalijua. Lakini kama gari watu wanachukua tu, anaweka plate number imeandikwa jina lake, anapiga na post. Lakini kwa ndege ikiandikwa jina lako pale, haiwezi kuandikwa jina lako kama sio yako. Ndio maana ukiona msanii amepost na private jet ama na ndege haina jina lake, jua amekodisha, asikudanganye. Ameshakupa uhondo kamili. Sasa msanii huyu nikurudishe tu kule kwa msanii Drake, vitu ambavyo anavyovimiliki nimekwambia nitakutajia kimoja baada ya kimoja. Msanii Drake anamiliki ndege yake iitwayo Air, ana jina lake pia kaiweka hapo, Air Drake Boeing 767. Hii ndege inajulikana kama vile Air Drake Boeing. Hii Drake tu ni jina lake. Hii ndege inaitwa Air Boeing, lakini ameongeza tu jina lake pale ili kunogesha ndege yake. Sini yake. Unajua ukiwa na kitu chako unaweza ukaweka jina lako pale. Unaweza ukasema kama Rolls Diamond Rolls hivyo. Range Harmonize Rover. Yaani chochote tu unachojisikia ujidesign. Hasa hii inaitwa Air Drake Boeing 767 ambayo hii inakwenda kwa dola milioni 185. Mtazamaji, hiyo ni pesa nyingi, ukipewa unakula paka uje ufariki hivyo hivyo bila kufanya kazi. Dola milioni 185. Utaigeuza wewe, sababu mimi nina mashabiki wengi hapa, siwezi kuiweka Kikenya, siwezi kuiweka ki Tanzania, kuiweka Kiganda. Sasa kwenye nchi yako wewe utaigeuza kuone inakuja pesa ngapi. Air Drake Boeing 767 ambayo inakuja kwa dola milioni 185. Alafu pia ako na mansion mbili huyu Drake ako na mansion mbili. Mansion ya kwanza inajulikana kama vile Embassy Mega Mansion ambayo hii inagharimu dola milioni 100. Dola milioni 100. Mansion yenyewe inajulikana kama vile Embassy Mega Mansion. Nitakuwekea picha hapo, pengine unataka kuiona mjengo wa milioni 100 vile ambavyo unakaa. Bwana, picha yake nitakuwekea hapo uione vile ambavyo inakaa hii huu mjengo wa milioni 100 ambao unajulikana kama vile Embassy Mega Mansion, ukiwa unamilikiwa na msanii huyu Drake ambaye pia nimekutajia mara ya kwanza kuwa anamiliki ndege iitwayo Air Drake Boeing 767 ambayo inakwenda kwa dola milioni 185. Nikupe kitu chingine anachomiliki huyu msanii ni mansion nyingine. Nimekwambia mansion mbili, nikakutajia ya kwanza ni Megas Mansion na hii ya pili inakwenda kwa jina la Beverly Hills Mansion. Beverly Hills Mansion. Sasa tutamke kama Kiingereza vile Beverly Hills Mansion, yani Beverly Hills Mansion, ambao hii ni mansion ndogo tu lakini inakwenda kwa dola yani ni mjengo ambao umetumika, pesa zilizotumika pale kujenga huu mjengo ni dola milioni 75. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Yani leo nakutajia tu vile vitu ambavyo msanii Drake mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameviposta, akasema kwamba yeye ndio anavimiliki vile vitu. Sasa tunataka tuone kama kweli mwamba ana hela. Kama ana hela mtazamaji, basi mziki unalipa. Kwa hiyo kama uko hapo unapambana na mziki, usikate tamaa. Kama Drake anamiliki vitu hivi, basi kumaanisha mziki una hela na mziki unalipa. Na bado vitu viwili nitaka nikutajie hapa. Akona chain anayovaa shingoni, ile chain imetengenezwa kwa diamond peke yake, madini ya diamond, sio gold, madini ya diamond ambao ndio madini ghali sana duniani, haya madini ya diamond, na ni pure diamond. Ukisikia mtu anakuambia ni pure diamond, sio, wajua kuna sonara wengine wanachukua diamond kidogo wanachanganya na silver, alafu inakuwa inang'ara, lakini sio yote ni diamond. Lakini ukisikia mtu anakuambia pure diamond, kumaanisha ni diamond nzima yote imetengenezwa, chain yote imetengenezwa na diamond. Sasa chain hii anaoivaa shingoni huyu Drake ni dola milioni 50. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo, dola milioni 50. Hiyo utabadilisha kwa nchi yako uone inakuja pesa ngapi. Haya, kuna saa anayovaa mkononi, saa anayovaa mkononi ni dola milioni 20. Nadhani mpaka hapo umeweza kujua kama kweli msanii Drake ana hela ama hana hela. Kwa vitu hivyo nilivyokutajia mtazamaji, itakuwa umegundua kwamba Drake ana hela ama hana hela, ama mziki unalipa ama pia mziki haulipi. Kwa hiyo kama wewe ni msanii bwana, usikate tamaa. Unaona Drake ametupostia hapo vitu vyake anavyomiliki. Ni vitu vya pesa nyingi, na anasema hana kazi nyingine bali ni usanii tu ndio ambao umeweza kumlipa. Bwana, kama una chochote cha kucomment, ni commentie hapo kwenye comment section.